Hapa ni Uchumi Zone. Asante sana kwa sababu umechagua kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds. Sekta ya usafiri wa anga imekuwa ikitoa mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa Tanzania, hasa kwa kuleta na kuhudumia asilimia kubwa ya watalii wanaotembelea vivutio viliopo hapa nchini Tanzania. Taarifa ya Austin Baird inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Zaidi ya wajumbe 200 wanaoshiriki mkutano wa kimataifa wa shirikisho la taasisi zinazotoa huduma ya anga na kuongoza ndege CANSO kwa kanda ya Afrika unafanyika nchini, ambapo wataalamu hao wanajadili teknolojia ya kisasa pamoja na uongozaji ndege. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema sekta ya usafiri wa anga ina mchango mkubwa kwa uchumi wa taifa, na ili sekta hiyo iendelee kuwa salama ni muhimu kutumia teknolojia mpya zitakazokuwa sawa katika nchi zote.
Kunatoa chagizo kwa mamlaka za udhibiti wa usafiri za anga na zile za kutoa huduma za kuongoza ndege kuangalia upya namna bora ya kudhibiti na kutoa huduma katika sekta hii kwa ajili ya kuendelea kulinda usalama wa sekta. Hivyo, kupitia mkutano huu, ni matarajio yangu mtajadiliana na kuja na njia bora zaidi za namna ya kufikia malengo.
Waziri Kamwelwe ameelezea hatua ambazo serikali inachukua ili kutatua changamoto zilizopo na hatua zinazochukuliwa kuimarisha sekta hiyo, huku mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA Hamza Johari akielezea changamoto zinazoikumba sekta hiyo.
Hatua zinazochukuliwa ni pamoja na mradi mkubwa wa kuboresha mfumo wa kufuatilia vyombo angani, surveillance, ambapo serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 67 kufunga mfumo wa rada nne za kuongoza ndege. Mradi huo utakapokamilika utawezesha anga yote ya Tanzania kuonekana katika mfumo wa rada.
Kumeibuka sasa hivi kitu ambacho sio kitu ambacho ni kinaleta hatari katika matumizi ya anga ni hizi ndege zisizokuwa na rubani, tunaita drones. Ni vifaa muhimu, wanatoa huduma nzuri, lakini sasa tunataka lazima tuweke utaratibu mzuri ili wanapotumia huduma za anga hizi wasiweze kwenda kusababisha madhara kwa watumiaji wengine kama ndege kubwa.
Na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imezindua huduma ya Home Internet ambayo imelenga kurahisisha matumizi ya huduma za internet majumbani. Meneja wa vifaa na internet kutoka Tigo, Mkumbo Mnyonga, amesema huduma hiyo ya kwanza nchini itawapatia wananchi huduma ya internet ya bei nafuu kwenye soko.
Tunaweza pia kuwaletea huduma nyingine ambayo ni ya home internet. Shida kubwa ambayo inakuta wateja wetu kwenye utafiti ambao tumeufanya ni pale ambapo anakuwa anatumia internet, ameweka connect kwenye ameconnect, anatumia modem, anatumia internet kutumia modem, then ghafla internet inakata, lakini hajui kama imekata kwa sababu hana salio, kwa sababu hana kifurushi au shida ni nini. Lakini kupitia hii huduma sasa, manake wateja wetu watakuwa wanaweza kujua kwamba sasa internet imekata, labda imesababishwa na salio.
Asante sana Jacob Mbuya, pia yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatembea salama viwanjani, na jukumu lake kubwa ambalo atalifanya leo ni kuhakikisha kwamba anakamilisha habari usiku huu wa leo. Mimi naitwa Haris Kapiga, nikutakie usiku mwema.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.